Nashukuru sana wapendwa, habari za mwaka mpya. Nataka nisema asante kwa kila mmoja wenu, na kwa kizungu tunasema happy new year, happy new year. Lakini hata pia kwa Kiswahili tunasema mwaka mpya wa heri na fanaka, muwe na mwaka mzuri. Nawakaribisha tena wale wapendwa wa Dr. Wilson Swahili Channel. Hii ni channel yetu ya Kiswahili, mahali ambapo nazungumzia mbinu mbalimbali ambazo unaweza kutumia mambo yanayoonekana kutatua mambo ya kiroho na uweze kuishi maisha ambayo Mungu labda atakuwa amekujalia kupitia kwa laini hiyo. Kwa hivyo majina yangu ni Dr. Wilson Tayo na niko hapa sehemu za Mombasa, Kenya. Niko na furaha kujoin na nyinyi ama kuanza na nyinyi mwaka mpya. Moyo wangu unafurahia kwa sababu ninajua ya kwamba wengi mnapata faida na mwelekeo kutokana na hii channel ya Kiswahili. Hivyo wale mliopo sehemu za Mombasa nawakaribisha katika kanisa letu Kingdom Champion Ministry. Tuko hapo Mombasa upande wa South na maeneo za Likoni, nyuma ya CDF hapo tunapatikana. Nataka niseme na nyinyi habari za jinsi ya kufaidika mwaka unapoanza hivi. Ni vizuri kuelewa sana mbinu nyingi za kiroho ambazo zinaweza kusaidia kutatua mambo ambayo yamekwama maishani. Sasa leo nazungumzia vile unaweza kufaidika na mchele. Wale mliopo Tanzania, mliopo hapa Uganda, mliopo wapi, mnaelewa hii lugha ya Kiswahili. Mchele una sehemu kubwa unachangia upande wa kupata hela. Sasa nataka niwaambie, ukimwaga mchele katika nyumba tu namna hii na ulale ndani katika floor, unamwaga mwaga kila mahali, alafu unalala ndani, asubuhi ndio utoe, utakuwa umetengeneza mazingira mazuri sana ya hela kuingia kwako. Jambo la pili, kama unaweza kumwaga mchele namna hii alafu umwage unga wa mdalasini kila mahali, hasa sana kama ni nyumba ya kibiashara. Kama ni nyumba ya kibiashara, unamwaga hiyo mchele kila mahali, alafu unamwaga pia mdalasini wa unga. Na pia kama inawezekana unaweza kuhakisha mdalasini wa unga, uache ile hewa yake ile ya moshi ingie kila mahali. Hilo jumba kama unafanyia ndani biashara ni mzuri. Unapofanya namna hiyo, alafu kesho yake kabla hujaanza biashara unafagia, basi itakuletea mazingira na nguvu nyingi za kiroho za kuvuta hela katika biashara yako. Sasa unakuta kwamba ni rahisi, kama ni watu kama hoteli, utakuta watu wanaingia sana. Jaribu sana jaribu tu wewe vile nakueleza, alafu uone siku hiyo utakuwa na ushuhuda. Utaniambia mtu wa Mungu ulisema kweli. Kwa hivyo jaribu hilo. Jambo lingine ambalo ningetaka kuzungumzia kuhusu faida ya mchele ni kwamba kuna video nimetoa za kuoga maji ya mchele. Unaoga maji ya mchele kila siku ya Alhamisi. Unaosha mchele, alafu maji yake unaoga, alafu ule mchele unapika. Alafu kisha pika unapatia watu walio maskini ama watu ambao wana mahitaji. Yaani hakikisha ya kwamba wewe mwenyewe usile hiyo mchele, lakini ukishaipika ipatie mtu mwingine, wala sio mtego kwamba unahamisha shida yako. Kuna watu ambao hawaelewi, wanaona kama unahamisha shida yako kwa mtu mwingine. Ndio maana wahubiri wanawaambia hiyo ni ushirikina, hiyo nini. Hiyo si kuhamisha shida yako. Zaburi 41 mstari wa kwanza. Soma pale utaelewa kile utakuwa unafanya. Mahali pengine Yesu Kristo mwana wa Mungu akasema, atakaye mlikumbuka huyu maskini kwa kumulisha, mlilipa chakula nilipokuwa na mahitaji, nilipokuwa na njaa ulinilisha, nilipokuwa sina mavazi ulinivisha. Hiyo ndio njia ya kulisha Yesu. Unachukua mchele unapika, usikule wewe, patia mtu mwingine, utakuwa umelisha nani? Yesu Kristo. Alafu siku ile Bwana akija katika utukufu wake atakukumbuka. Sasa ukishafanya hivyo, maji yale unayaoga. Unaelewa? Ile ni mbinu moja ambayo nilikwambia itakuvutia hela na itafanya mfuko wako wa hela usikuwe kavu. Jambo lingine la pili lisema kuvuta utajiri unaotokana na mchele. Unaweza pika mchele siku ya Alhamisi, alafu maji yale ukaoga. Tena wiki ijayo siku ya Alhamisi maji yale ukaoga. Tena ile wiki ingine siku ya Alhamisi maji yale ukaoga. Kila ukipika mchele, kwa sababu mchele ni vitu ambavyo vinapikwa vinaendana na supu na nini na nini. Pika mchele alafu tengeneza na kanyama. Alafu utakapooga maji yale, kale kanyama na kule mchele, share na watu wengine.
Yaani ile ni chakula kizuri ambacho ukitafutia maskini ama watu wa children home, wapatia wale watoto, utakuwa umefanya jambo mzuri sana. Sasa kila Alhamisi kwa wiki 9 unafanya vile. Kwa wiki ngapi? 9. Unafanya ukifuatana kwa wiki 9. Ukifanya vile, mtu wa Mungu, utakuwa na hela. Utakuwa na hela. Mungu atakusaidia, utakuwa na hela. Uwe unaomba Mungu na unafanya vile nimekueleza. Kuvuta hela unahitaji maarifa. Kuvuta hela unahitaji mbinu, unahitaji kujua mbinu za kiroho za kukusaidia ili roho ya pesa ikae kwako. Roho ya pesa ibaki na wewe. Yaani watu wanaweza lia, lakini wewe Mungu amekusaidia, unaenda pamoja nao katika neema hiyo. Bwana wa mbingu akutetee. Sasa jambo la tatu kuhusu kufaidika. Ikiwa utafanya vile nimekuambia, habari za kuoga maji ya mchele. Unachemsha maji ya mchele, unaoga. Sasa kuna vile unachemsha mchele, ukishashika yale maji umebadilisha, unachukua maji yale unatoa, unaoga. Yaani mchele usiive na yale maji. Kabla haijashikana na ile maji, imechemka kidogo, bado ni haijaanza kuachilia ile uwezo wake, bado ni maji. Na ndio ikichemka tu ikiwa ndani ya mchele, toa maji, alafu bakisha mchele, mwaga ndani maji mengine, alafu upike nayo yale maji ukaoge. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili ni kuosha maji mchele na maji baridi, alafu uende uoge mchele ule upike, upatiane watatu. Sasa jambo la tatu la muhimu ambalo nataka uelewe kwa video hii kuhusu jinsi unaweza kufanya wakati ambapo unatumia maji ya mchele kuoga kila Alhamisi. Yaani majibu yaje haraka, majibu yakimbie mbio ya kufuata haraka, uone matokeo yake haraka. Osha mchele mara 7. Osha mchele kwa maji mara 7. Yaani tumia maji aina 7. Maji mara 7, sio aina 7, maji mara 7 kuosha mchele moja. Yaani chukua mchele, weka ndani ya maji, osha, osha, drain yale maji, chunga yale maji yatoke, mwaga maji katika bao lako la kuogea, chukua maji fresh umwage ndani tena, kwa huo huo mchele uoshe mara ingine, toa maji, drain mara 7. Ukishamaliza oga yale maji, alafu uweze kufanya nini? Uweze kupika mchele upatie mtu. Utaona mambo yako yakienda haraka sana. Mungu akusaidie. Hizi zinaitwa spiritual mysteries about rice. Itakusaidia kuvuta hela, itakusaidia kuondoa madeni, itakusaidia kuwa mtu ambaye unaweza kuwa msaada kwa mtu mwingine, utakuwa jibu la kihela la fedha la mtu mwingine. Bwana Yesu akubariki, akupe neema watu wa Tanzania. Nimeona mnanitafuta kwa wingi. Nitakuja kwenu very soon mwaka huu. Mungu awajalie tutengeneze semina nifike pale. Amani iwe kwenu na Bwana awatetee. Tuonane tena katika video inayokuja. Asante sana. Amen.